Namleta kwenu kwenye blue corner, sio mwingine bali ni Patrick Allotey. All the way from Ghana, Accra, on the ring, calling him, he's called Patrick Allotey. Wanapigana kafukafu. Once again, all the way from Accra, Ghana, calling to the ring in the blue corner, Patrick Allotey. Champion and another champion. Taratibu namwona anakuja, anapanda ulingoni hivi sasa. Yes. Naomba mabondia wote wawili katikati ya stage tugeukie mbele. Patrick, please come to the center of the ring. Thank you. Starting off with you because you are our guest. Ah, sorry. Tunaanza na mwenyewe Champez. Leo mnapigana kavukavu, mbona hamna gloves? Inakuwaje hii? Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nafikiri niko mbele yenu hapa mnanifahamu na nimetumia muda wangu kwenu. Kuna tusikilizane basi, tusikilizane. Kuna changamoto kidogo imejitokeza, changamoto ambayo inabidi pambano letu sisi lisimamiwe na rais wa WBO Captain Samiri ambaye yupo hapa Dar es Salaam, lakini kuna changamoto zilitokea katika utafutaji wa malipo yake ambayo alitakiwa apewe kutokana na changamoto ya kupatikana kwa dola. Kwa hivyo mzee ametafutwa na hapatikani kwenye simu, kwa hivyo watu wanajaribu kumtafuta. Atakapokuwa amepatikana ndio tutakuwa na uwezo wa kuendelea na pambano letu. Kwa hiyo kimsingi tumejiandaa vya kutosha na tuna utayari wa kupigana, lakini ambacho kinaweka uzito ni hicho na hamu ya kukata kiu ya mashabiki wangu, lakini nikifanya hivyo ni makosa na inaweza karibu kabisa karia yangu. Kwa hiyo niko hapa kusubiri hatima itakayoamuliwa baada ya wahusika kumpata kiongozi. Asanteni.
Yes, kwa kifupi Mwakinyo amesema hawezi kuendelea na pambano mpaka yule ambaye anaidhinisha ili pambano, Captain Samir kutoka WBO Africa, aweze kupatikana kuja kwenye eneo hili na pambano hilo kufanyika.